Ubaya. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku njema ya leo, kwa kuwa kwa rehema zake ametuwezesha wote kuwa mahali hapa tukiwa wazima wa afya. Pili, napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri kwanza kwa uongozi wake na mazingira mazuri katika sekta yetu ya michezo. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee napenda kutoa pongezi kwa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ikiongozwa na rais wao, rais wa heshima wa klabu yetu ndugu Mohamed Dewji, pamoja na mwenyekiti wetu wa klabu ambaye ni Murtaza Mangungu na wajumbe wote wa bodi kwa kuhakikisha wamesimamia mchakato wa tenda toka ulivyotangazwa mpaka pale alipopatikana mshindi ambaye ndio kwa bahati njema tulikuwa sisi Jayrutty Investment East Africa Limited. Kiukweli katika hili Simba wameonesha ni klabu kubwa. Mchakato ulivyoanza mpaka ulivyoisha ulikuwa uko very transparent. Ameeleza mwenyekiti wa tenda jinsi mchakato ulivyokuwa, na hizi figa mnazoziona hapo mbele zilipishana kidogo sana na yule alikuwa namba 2. So mnaweza mkaona jinsi gani competition ilikuwa kubwa. Ndugu wana Simba na waandishi wa habari, mnaniona hapa mbele kwa majina naitwa CPA Joseph Rwegasira, ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa kampuni ya Jayrutty Investment East Africa Limited. CEO aliweza kutaja nilioambatana nao. Kwa mara ya pili napenda kumtambulisha mkurugenzi wa uwekezaji wa Jayrutty Investment East Africa Limited, ndugu Israel Wilson Mwaibabile. Pia ningependa kumtambulisha kiupekee mkuu wetu wa idara ya sheria ndugu Dennis Christopher Musiga, pamoja na wana Jayrutty wote ambao mko hapa. Kiukweli ilikuwa ni kazi ya kutolala usiku na mchana, kwa sababu baada tu ya kusaini ule mkataba tarehe 10, basi ilikuwa ni kukimbizana huku na kule kuhakikisha tunaleta kilicho bora katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Najua wengi mtakuwa na shauku kutaka kujua ndani ya huu mkataba kuna kitu gani ambacho Simba Sports Club kitaenda kunufaika nacho. Kwa kifupi, ningeweza kutaja baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika mkataba wetu huu wa miaka 5. Mkataba wa kubuni, kudesign, kutengeneza na kusambaza vifaa vyote vya michezo vya Simba Sports Club. Kama alivyoeleza mwenyekiti wa tenda committee Dr. Muba kwamba kwa mwaka wa kwanza tuliweza kubidi 5.6 billion, na katika hiyo 5.6 billion kuna hard cash ambayo tunalipa straight to the club, na vile vile kuna fedha ambazo zinakuwa generated out of other benefits. Kwa zote zina total amount ya 5.6 billion, ambapo fedha hiyo itakuwa inaongezeka kila mwaka for 10%. Kwa hiyo ukikokotoa nadhani tutafika katika hiyo amount ya 38 billion katika miaka 5. Ndugu wana Simba, Kiasi ambacho kimetajwa ni kiasi ambacho tumezingatia mambo mengi ambayo kama club inahitaji kwa wakati huu na wakati ambao tunauendea. Na nipende kuhakikishia katika hii amount Jayrutty Investment, kabla hata hatujaanza kufanya jambo lolote, tayari tumeshaweka 30% ya hii amount ya mwaka wa kwanza. Ndugu wana Simba na waandishi wa habari, miongoni mwa faida ambazo zitapatikana kwenye huu mkataba zipo nyingi, ila tukiweka zile ambazo kama Jayrutty na Simba tumeingia makubaliano ya kuhakikisha kwamba tunaenda kutekeleza ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, tunafahamu Simba Sports Club ni klabu kubwa sana, na sisi tumesema tunakuja kuleta mabadiliko na kuongeza thamani ya mchezo katika nchi yetu. Tukasema kumekuwa na jambo kubwa ambalo wana Simba wanalihitaji kama klabu, na sisi kama Jayrutty tutaenda kulitekeleza. Jambo la kwanza, tutaenda kujenga uwanja mkubwa wa mpira. Tutajenga uwanja ambao utaweza kuchukua mashabiki takriban 10,000 mpaka 12,000. Na kulingana na kandarasi ya mkataba tumekubaliana kwamba Simba Sports Club tuna eneo ambalo liko Bunju na tutaenda kujenga uwanja huu katika eneo lile la Bunju. Ila kama watakuja na mapendekezo mengine, basi tutafuata hayo mapendekezo yao, lakini tumesema with immediate effect tunapoanza msimu mpya, basi na sisi tutaanza utaratibu huo wa kuanza kuweka maandalizi ya ujenzi wa uwanja huo. Ndugu wana Simba na waandishi wa habari, benefit nyingine ambayo tuliweza kuahidi kwenye huu mkataba ni kwamba Simba ni klabu kubwa, tunafahamu wako na basi letu kubwa, lakini tukasema tunahitaji kuwa na basi ambalo kiukweli litaendana na hadhi ya Simba, kwa sababu tunafahamu kwa sasa Simba ni iko namba 4 kiubora Afrika. Tunataka timu yetu ilingane na timu nyingine zenye ukubwa huo duniani. Kwa hiyo sisi kama Jayrutty Investment tumecomment kwamba tutanunua basi, na si basi tu, basi lile basi linalofahamika kwa jina la Irizar. Kila kitu kiko sawa na tulikubaliana kabla ya muda mfupi tu hiyo basi mtaiona. Na jambo jingine ambalo tulikubaliana kwamba Simba ni klabu kubwa, na kama klabu kubwa inahitaji kufanyiwa mambo mengi. Tukaangalia upande wa media, timu ya media inajitahidi sana, lakini tukasema tutaenda kujenga production media kubwa ambayo itakuwa na hadhi kama timu nyingine, ile ambapo nikitaka leo hii kufanya interview labda na Azam au labda tena DStv, sina haja ya kwenda huko. Kinachofanyika tu ni kusynchronize na kuonekana wote tupo eneo moja. Kwa hiyo tutafanya hilo swala na tumeshaanza huo utaratibu, na nadhani tu muda si mrefu mtaona haya mambo yanaenda kufanyika. Simba Sports Club ni timu kubwa, ni timu ambayo ukiacha makao yetu makuu ambayo yalikuwa pale eneo la Msimbazi, kwa sasa kuna ofisi ambao wapo, lakini sisi tukasema tutafanya utaratibu wa kuweza kutengeneza eneo letu la kudumu, na tutajenga ofisi mpya Simba Sports Club kama makao kwa ajili ya ofisi na mambo mengine. Tunafahamu Simba inafanya mambo mengi sana katika kukuza michezo, inazingatia vipaji vya vijana, na Sisi kama Jayrutty tumeliona hilo tukasema kila mwaka tutafanya program na hii tutatoa fedha cash katika kusaidia youth development ili kuweza kukuza vipaji vingi vya vijana wetu waweze kuimprove na ikiwezekana waweze kupata nafasi katika timu za juu. Kwa hiyo tumesema kila mwaka tutakuwa tunaweka hadi cash ya 100 million ambayo itasaidia kama chachu ya kuweza kuwaboost vijana wetu waweze kufikia malengo yao. Vile vile kila mwaka pre-season tutakuwa tunachangia again 100 million kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Na vile vile tumeahidi na tumesema tutatekeleza, tutatengeneza medical and laundry room kwa ajili ya wachezaji wetu. Katika kila mwaka tunafahamu tuna Simba Day. Tutashiriki mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, bega kwa bega kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inaandaa Simba Day ambayo ni siku muhimu sana kwa wanasimba. So katika hilo tutachangia fedha taslim takriban shilingi milioni 100 katika kila msimu wa Simba Day. Wakati tunafanya hayo yote, tulikubaliana tutajenga uwanja, lakini vile vile tutatengeneza zile training playground, tutahakikisha tunazifanyia renovations ili wachezaji wetu wanapata viwanja vizuri vya kufanya trainings. Na katika hilo tumepanga kutoa shilingi milioni 150 kila mwaka kuhakikisha kwamba hili linafanyika kwa uweledi wa hali ya juu. So ndugu waandishi wa habari na wanasimba, hizi ni baadhi ya other benefits ambazo tulisema sisi kama Jayrutty Investment East Africa Limited tutaenda kuzitoa katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Apart from that, tunafahamu kwamba Simba inafanya vizuri na wachezaji ili wakae vizuri zaidi wanahitaji incentives. Kwa hiyo tukasema kwa ujumla wake kila mwaka tutatoa incentives yenye thamani ya shilingi milioni 470 ambazo kama club itaangalia jinsi gani ya kuzidistribute, kama watatoa kwa mchezaji bora, kwa kipa bora au katika kila ndio wanavyoshinda katika michuano mbalimbali. Ila sisi kama Jayrutty tutatoa milioni 470 ambayo hii itakuwa inaongezeka kila mwaka.